Nakumbuka kuna siku nilishawahi kukueleza baadhi ya mambo ambayo yanahusisha unywaji wa pombe na kuhusiana na imani za watu mbalimbali. Je, inaruhusiwa kunywa pombe ama hairuhusiwi? Na tukafunua maandiko tofauti tofauti ambayo yalijaribu kuweka wazi juu ya unywaji wa pombe. Kwa hiyo kama utataka kupata nafasi ya kusikiliza ama kutazama hiyo video, basi na kuwekea linki hapo chini ili uweze kuirejea video hiyo, uweze kufahamu ni nini ambacho kinaweza kikatokea kama ukinywa pombe ama usipokunywa pombe, maandiko yanatuambia kitu gani. Lakini leo nataka nikwambie jambo lingine pia ambalo na lenyewe linahusisha swala la unywaji wa pombe. Najua wengi wanakunywa pombe na wengi wanapenda sana kunywa pombe, ila kuna ile hali ambayo mtu unakuwa nayo baada ya kuamka asubuhi kutokana na pombe ambazo umekunywa jana. Unakuwa na hali ambayo unajichukia mwenyewe. Kiukweli inakuwa ni asubuhi mbaya sana kwako. Hii huwa inaitwa hangover na imekuwa ikiwatokea watu wote ambao wanakunywa pombe, na hii pia inapelekea mpaka watu kuchukia kabisa zoezi la unywaji wa pombe, na yawezekana wanakuwa wakijijutia kweli kweli. Hii ikanifanya leo nikuletee mambo mawili matatu tu ambayo yanahusiana na hangover ama ile hali unayokuwa nayo asubuhi baada ya kunywa pombe jana usiku. Ni hali ambayo si nzuri, ni hali ambayo mwili wako unakuwa umechoka sana. Kikubwa, ungana nami tujaribu kuizungumzia hangover inasababishwa na nini na inatokea kwa mfumo gani, na ili kuweza kuitoa hangover nini unufanye. Najua ziko njia nyingi ama yako maelezo mengi sehemu tofauti tofauti, elimu za hapa na pale, ila na mimi pia nakupa elimu yangu kwa ufupi tu ambayo inahusisha hangover. Ungana nami. Lakini kabla sijakuambia kuhusiana na swala la hangover, basi nikwambie jambo hili ambalo inatakiwa ulifahamu. Madini yote muhimu kwenye afya ya binadamu yanapatikana kwenye bia. Kwa hiyo unapokunywa bia, fahamu kwamba madini mbalimbali ambayo ni muhimu kwenye afya ya binadamu kwenye hiyo bia yanapatikana. Ila kuna utaratibu na mfumo wa kuweza kunywa hiyo bia ili iweze kukusaidia kutokana na madini ambayo yanapatikana kwenye bia. Huo ndio ukweli ambao inatakiwa ufahamu. Lakini kwa nini mtu anapatwa na hangover? Sababu kuu ambayo inasababisha hali ya hangover ni mwili kupoteza maji, kwani pombe inafyonza maji na inasababisha mwili kupoteza maji kwa njia ya mkojo na kusababisha kichwa kuuma sana, kuwa chepesi, kizunguzungu, kupata kiu na kadhalika. Bia au pombe yenye rangi iliyokolea huchangia sana hangover. Kwa hiyo unapokuwa unakunywa pombe yako, itazame rangi yake ikoje. Kama rangi imekolea sana, basi hiyo ukweli ni kwamba kesho itakusababishia hangover ambayo itakutesa kweli kweli. Na hii kwa sababu zina kemikali zinazoitwa conglas hailiteti mishipa ya damu na tishu za ubongo. Sasa vipo pia vitu vya kuzingatia ili uweze kuepukana na swala la kupata hangover baada ya kunywa pombe jana usiku. Viko vingi, lakini nitakutajia vitatu tu ili vikupe mwangaza na uweze kuelewa pia. Cha kwanza, usinywe pombe na soda. Yaani tumeona pia watu huwa wanachanganya soda pamoja na pombe, na asilimia kubwa ni wale ambao wanakuwa wakitumia vinywaji vikali. Lakini ukweli ni kwamba haitakiwi na si nzuri, kwa sababu soda inaongeza spidi ya pombe kuingia kwenye damu. Lipo jambo lingine la kulizingatia kuhusiana na kuepukana na hangover asubuhi: usinywe pombe tumbo likiwa tupu. Kabla hata ya kunywa, hakikisha umekula. Chakula hupunguza kiwango cha pombe kinachoingia kwenye damu. Jambo lingine la tatu, usinywe pombe kwa pupa, kwa sababu ini lina uwezo wa kuchakacha gramu 8 za pombe tu kwa lisaa. Hii ni sawa na bia moja kwa saa. Kwa hiyo ili ini lako liweze kufanya kazi na kupambana na unywaji wako wa pombe, basi ni lazima ufate sharti hili kwamba kila baada ya saa huwe umekunywa bia moja. Tunaona watu mbalimbali huko mabaa na sehemu tofauti tofauti, ndani ya lisali moja anaweza akawa amekunywa bia nyingi kweli kweli. Hivyo unalipa kazi ini lako kuweza kuchakata hiyo pombe, kwa sababu yenyewe ndani ya lisali moja inachakata gramu 8 tu ambazo ni sawa na chupa moja. Haya ni machache ambayo nimekuambia kuzingatia kama ukijiona wewe una hangover. Lakini ukiamka na hangover sasa nini ufanye? Pia na kwenyewe nitakupa elimu fupi tu ili uweze kuelewa na hangover zisiwe zinakutesa unapoamka asubuhi. Hii wanasema kwamba pata kifungua kinywa chochote chenye kiwango angalau cha limao au ndimu kijiko kimoja, kama vile utakavyokunywa supu Basi utaongeza limao au ndimu ama maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na vijiko 2 vya ndimu ama limao, ama pia unaweza kutumia juisi ya limao yenyewe isiyochanganywa na kitu chochote, kwa sababu limao limekuwa likitajwa sana kwenye kukata HANGOVER za pombe, kwa sababu lenyewe lina vitamini C ambayo huwa ina antioxidant effect itakayomsaidia mtu mwenye HANGOVER. Lakini mi naona ni bora kutokunywa pombe kabisa. Kama haiwezekani kwako, basi zingatia haya machache ambayo mimi nimekuambia leo kuhusiana na pombe. Najua kila siku lazima watu wajipongeze na bia moja mbili tatu kuweka akili zao sawa, ila asubuhi wanakuwa watu wakijijutia sana. Basi ili lisikupe shida sana asubuhi, fanya haya machache ambayo mimi nikukwambia. Tukutane kwa wakati mwingine, endelea kuifuatilia Bongo Leo.